Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mefuraha tena leo, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza leo kukutana na nyinyi tena, ambapo ni neema kubwa sana na ni furaha kubwa sana mimi nikiwa niko na nyinyi hapa, ambapo imekuwa kawaida yetu mimi kuja kuwapa nasaha na kuwapa uongozi na kuwapa njia ya kimaisha ambayo zile ambazo sisi tuna experience ambayo tumepitia. Na leo ni topic nyeti sana, ni topic nzito sana ambayo Anti Hawa ameitagua hino topic. Kwa hivyo nataka tuwe na makini sana, manake sehemu ya hino mawaidha ya leo ni uyafuate uongoke au uyakatae usifaulu katika dunia yako. Lakini siwezi kuanza mwanzo mimi, lazima nione msimamo wenu vijana, watu wakubwa, tuone msimamo wetu. Mimi huwa sianzi mpaka nione na slogan yetu ambayo huwa tunapiga hapa, ndio tuone what is your stand. Mpaka leo mimi nimekuja nataka kujua vipi msimamo wenu uko. Kwa hivyo nafikiri muko na fahamu nzuri sana mimi nataka elekea wapi. Tuna slogan yetu, mnaifahamu? Nani atanambia hapa? Hebu mmoja atanambia ianze. Here we are, ndio eh. Hino ina maana makubwa sana, na kama si wakati ingekuwa naja kuieleza hino slogan ina uzito gani katika maisha yako. Kwa hivyo tuanze na slogan kwa sababu topic ya leo ni kubwa na ina umuhimu mkubwa, si kwa watoto, si kwa walimu, si kwangu mimi vile vile. Tuwe na makini sana ile topic ambayo leo tutaizungumza. Nianze mwanzo nijaribu nione kama watu wako na mimi hapa. Subhanallah, bado hawajakuwa na mimi. Mutaitikia vile ambavyo mimi nitasema, alafu tuanze slogan yetu. Nianze tena. Subhanallah. Subhanallah. Sasa naanza na slogan. Ikiwa mmoja hata enua mkono akaniugiza yale nsemayo, basi sidhani kama nitaendelea, kwa sababu umuhimu wake nikisema here we are ready to serve Allah, mimi niko tayari, mimi nishaamua, nataka mtumikia Mwenyezi Mungu. Kumtumikia Mwenyezi Mungu si kuswali peke yake. Kila lile ambalo wewe utalifanya basi ujue utafaulu, kwa sababu umekula hicho kiapo. Ukisema mimi niko kumtumikia mtume wetu mtukufu, basi tayari kila ambalo lile alokuja nalo yeye bwana mtume itakuwa kwako ni wepesi kulifuata na kulitekeleza. Kwa hivyo yote ukisema mimi niko tayari kusema kuleta tofauti shule, nyumbani, kila mahali, ujue Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe, kwa sababu sauti unayozungumza hiyo sauti kuna malaika wanachukua. Si kwa ati twapiga kelele hapa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wawili, maneno mazuri wako malaika wazuri wachukua, na ukisema maneno mabaya malaika wale mabaya wanachukua. Kwa hivyo haya ndio ambayo hino slogan ina maana yake makubwa sana. Hebu nijaribu tena. Here we are. Here we are. Sasa iko tayari. We are totally ready now. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here Beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mashallah, mashallah, kweli kweli tuko tayari sasa, tuko tayari kabisa tena, mashallah, mashallah. Haya, topic yetu leo, Anti Hawa anaambia topic ipange vipi ya kujizuia wewe na hamaki, anger, emotions hino ya anger ina hasara gani ikiwa mtu saa zote yeye yuko mkali, awe ni mzazi, awe ni mwalimu, iwe ni ustadhi kama mimi, awe ni mtoto mdogo. Ukiwa na tabia ya hamaki, kitu gani kitatokezea? Ni tabia ya aina gani hino ambapo mwisho wake ni hasara tu? Tuambiwa Kiswahili, kuna msemo wa Kiswahili, hasira hasira hasara, haina vengine vovote kabisa. Mimi hapa naweza kusema neno moja la hasira likawaudhi, basi mukasema Babu Ali asije tena hapa. Neno moja tu. Mimi nikasema neno ambalo out of anger, latoka na hamaki, basi likaharibu nyoyo ya kila mtu. Na ukasema neno mazuri, basi likajenga, likatengeza, likaleta mabadiliko makubwa hapa. Kwa hivyo what is anger? Hili jambo la hasira, ingawa ni elimu ya watu, naona wale kule nyuma watanifahamu vizuri zaidi, lakini mimi niko na tabia, hawa watoto ambao nyinyi mumeniletea, I don't underestimate them. Mara nyingi naweza nkatoa mifano, basi watoto wananifahamu zaidi pengine hata kuliko watu wakubwa. Kwa hivyo nitaeleza kulingana na ile lugha itafahamika kwa sisi wakubwa na watoto vile vile. Hasira, kuna bwana mmoja katika maswahaba alikwenda kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nataka unipe mimi wasia, huno wasia uwe utanisaidia maisha yangu yote, na usiwe wasia mkubwa. Kila nikiingia mahali, nikitoka, iwe niko nyumbani, niko na watoto, niko na jamii kwenye umma, iwe huno wasia mimi utanisaidia. Bwana Mtume akamwambia swala moja tu, la taghdab, usiwe na hasira. Yule sahaba akarudi tena akamwambia Bwana Mtume, naona kama mi hukunifahamu wewe, nipa maneno ambapo maneno mazito mimi iwe yatanisaidia maisha yangu yote, banipa neno moja tu hili, hujanifahamu mimi. Bwana Mtume akarudi tena, Allahumma salli wa sallim alayhi, akarudi tena akamwambia la taghdab, Akamwambia yule sahaba, akarudi tena kumuuliza, akamwambia, naona bado hujanielewa mimi. Mimi nitaka unipe kitu kizito, niwe kiongozi, niwe nani, niwe mtu gani, nipe uongozi, jambo ambalo maisha yangu yote nitasaidika mimi. Amwambia, la taghdab, usiwe na hasira. Kwa nini mara tatu? Hana jawabu nyingine. Bwana Mtume anaeleza jambo moja tu, wewe usiwe na hasira. Hasira ni kitu gani? Kwa nini Bwana Mtume kuemphasize na jambo hili peke yake? Sasa leo ndio nimekuja hapa tujue kwa nini hasira zina uzito. Kwa nini mtu akiwa na hasira anakuwa ni mtu wa aina gani? Sasa niko na bodi hapa, nitaanza kusomesha mambo ambayo yanaleta hasira. Hasira, hasara ni mambo karibu masita hapa nitayaelezea. Halafu tutakuja sehemu ya pili yasababishwa na kitu gani. Kwa hivyo la kwanza asema, anger can cause great damage to your health. Kwa nini Mtume arudie mara tatu ili jambo? Sasa haya, hebu tuweni na makini haya mambo ambapo yana faida kubwa kwetu sisi. Hasira zaweza kuleta madhara makubwa kwa afya yako. Afya yako yaweza kudhurika ikazorota kwa sababu wewe ni mtu wa hasira. Hili ni la kwanza. Mwenye hasira siku zote yuko prone kwa maradhi, kwa sababu hayuko in alignment na vile mwili ulivyo. Ana upasumu, ye akiona kukua kule kuwa na hasira, yale mambo yake ndio yatakuwa, hajui kama anaidhuru afya yake. Blood pressure itapanda kwa hasira, sukari itapanda, alsa inasababishwa na mambo kama haya ya hasira, ya maudhi saa yote. Kwa hivyo hasira inaleta maradhi yote. Wewe ukitaka maradhi, basi kuwa ni mtu wa hasira. Hili ni la kwanza. Hasira ya pili, out of anger you lose the ability to think. Haya ni mambo si kwa watoto, si kwangu, si kwa walimu. Hizi leo tuwe na makini, tuangalie tutaondoka na faida gani hii juu ya hino top. Kutokana na hasira, ule uweza wa wewe kufikiri unakuwa huna tena. You cannot think. Wataka jawabu gani? Pengine kwa mtoto wako, pengine kwa mwanafunzi, pengine kwa mzazi wako. Wewe wataka mpa jawabu ya out of anger, wewe huwezi kufikiri, unakuwa wewe unaharibikiwa tu. Kwa hivyo hili ni la pili, you cannot think. Ikiwa wewe uko katika tabia ya hasira, utasema kitu halafu utakurudi uje ujute, kwa nini mimi nilisema vile? Kwa sababu ile ability ya wewe kufikiria unakuwa huna. Hili ni la pili. Out of anger you make hasty decisions. Kutokana na hasira unakuwa wewe uamuzi wako waweza kutoa uamuzi ambao hukuufikiria kabisa kwa sababu ya zile hasira. Mtu anakuja anakutaka ushauri, wewe unakuwa huna ushauri kwa sababu ya wewe kwa zile hasira. Tutakuja tuelezee mbele kwa nini ukiwa na hasira huwezi kutoa ushauri, pia tutafika hapo. Asema ya nne, People will never go to an angry person to seek for advice. Watu hawatakuja kwako wewe kama mtu mzima, kama ni mwalimu, kama ni ustadhi, kama sisi, hawawezi kuja kwako wewe sababu una tabia ya hasira. Wataka kuja kutukua ushauri kwako, wanasema kwa yule usende, mkali mno yule. Yule ukenda atakupa jawabu, huwezi tena kurudi kwake, ana hasira sana yule. Hii ndio jambo la nne ambalo ukiwa na hasira wewe unakuwa na hiyo tabia, hakuna mtu atakakuja kwako. Kwa hilo, hili ni la nne. La tano, most likely an angry person creates more enemies than friends. Dasturi, mtu wa hasira anakuwa na maadui zaidi kuliko marafiki. Kila mtu kwake ni adui kwa sababu ya hot temper, sababu ya hasira, emotions zake ziko juu. Wewe hujamuuliza ashakujibu pengine maneno ambayo wewe yanakuumiza ndani. Hana fahamu mtu wa hasira. La mwisho, you lose your tongue out of anger. Wewe la kuzungumza, la kusema, kama nilivyotangulia kusema, mimi naweza nikaja hapa nikawainua zile roho zenu, nikawapa moyo kwa sababu ya maneno tu. Lakini mtu wa hasira akianza kuzungumza tayari atukana yeye. Mtu wa hasira hana maneno ya kutagua, anakuwa lile limjiavo ndani ya fikira yake, ataharibu au atatengeza, yeye atazungumza tu. Kwa hivyo hino ni sehemu ya kwanza, hino ni sehemu ya kwanza ambapo tabia tano hizi mwenye hasira anakuwa nazo. Kwa hivyo tutakwenda kidogo haraka kwa sababu tunataka kujua hizi tabia hizi za hasira zimetokana na nini, amezitoa wapi huyu mwenye hasira hizi, halafu tutakuja kuelezea hasara yake ni nini. Kwa hivyo tutatukua ligeuze bao hili. Sasa nimeileta hino topic, waweza kuzungumza, waweza kufikiria, mimi nasoma hapa au mimi ni mwalimu najielezewa habari ya emotions, habari ya topic. Tutakuja kwa mwanafunzi, kitu gani kitakufanya hasira wewe pia usisome? Kitu gani kitakufanya hasira wewe mwalimu wako usimsikize? Wale wasimamizi hapa uwe huwajali wewe shauri ya hasira. Na kuna visa kadhaa tutatoa, lakini twende polepole, tukiona kitu gani tusongee mpaka pale ambapo sisi tupendelea kufika. Kwa hivyo sababu tatu nimeandika hapa, sababu tatu za kwa nini wewe kuwa na hiyo tabia ya hasira, intoka wapi? Sasa tukianza kugundua vile vile tuta uproot hiyo mizizi, tutaitoa ile tabia ambayo imekufanya wewe uweze kumjibu mwalimu wako maneno ambayo hayastahiki wewe umjibu mwalimu. Wewe msimamizi wa hapa ambaye anakutizama wewe ukamjibu kijeuri kwa hasira, hustahiki wewe. Wale ambao wanatizama nyinyi hapa ukawa unamjibu ambapo jawabu haistahiki kupawa. Mwalimu vile vile ni ndia gani atatumia ili watoto waweze kumfahamu bila kutumia hasira. Kwa hivyo tabia kwanza ameipata wapi? Awe ni mzazi, awe ni mtoto, Iwe ni mimi, imetokana na kitu gani mpaka hizi tabia wewe ukawa nazo za hasira? Ya kwanza ni the bad experiences of the past. Kuna mambo, kuna siku za nyuma, wale ambao wakumbuka klasi tulipoanza hapa, nilikuja nikazungumza kirefu wewe kuishi katika past yako, yale mambo ambayo ulifanywa hapo nyuma. Tukasema ikiwa wewe utakuwa una tabia, wewe waishi kule ulikotoka, mambo gani ulifanywa kule nyuma, wewe ndio ukawa waishi hapo, maisha yako yanakuwa magumu sana. Hino tabia ni moja ambayo inasababisha wewe uwe na hasira. Waweza kuwa ni mama nyumbani, waweza kuwa ni mwanafunzi, naweza kuwa ni mimi na maustadhi tuko wengi hapa. Kuna kitu sisi tuli experience huko nyuma. Kuna kitu mimi nilifanywa pengine na mwalimu wangu alikuwa akinipiga. Pengine kuna mtu mwanafunzi ambaye alinishinda nguvu mimi, akawa yuaishi anaambia atakavyo. Sasa that bad experience ambapo wengi hapa tumesafa katika that bad experience. Ni mzazi pengine maisha yanamkumba, maisha ni magumu. Sasa yale ambayo ana experience, yale ambayo ameyapata huko nyuma, inakuwa sasa imegeuka, imekuwa hiyo ndio tabia yake. Kivipi? Akija mtoto wake au akija mwanafunzi, anarifaa kule nyuma alivyofanywa yeye, alivyotolewa ukali yeye. Hiyo ndiyo mbinu ambayo anaitumia kwa mwanafunzi au anaitumia kwa mtoto wake bila yeye kujua. Ondoka hapa, anaitumia tabia ambapo yule mtoto au yule mwanafunzi sikuwa atatengenea kwa lugha kama hiyo bila yeye kujua, kwa sababu huko nyuma yale alotendewa yeye bado hayaja uproot yeye akayatoa, akajisafisha, akasomee, ndio akajitakasa, ndio yeye lugha yake itakuwa tofauti. Mara nyingi sana wazazi unakuta, na nitatoa, kuna visa nitatoa hapa vitaambatana na haya ambayo mimi nazungumza, ambayo ni bad experience mzazi aloipata nyuma, pengine ya kimaisha, pengine bosi wake amsumbua. Sasa experience ile akawa aitumia kwa mtoto wake, akawa aitumia kwa mwanafunzi bila yeye kutambua kitu gani, athari gani anampa yule mtoto au anampa mwanafunzi, au pengine aishi na wafanyikazi wenzake, akawa tabia yake yuko tofauti. Mtu akimsongelea mwambia kama ni yule nda wewe, mimi siwezi kumfuata yule, atakwambia maneno, wewe mwenyewe utajua unaambiwa nini. Kwa hivyo visa tutakuja, tutatoa visa ambapo bad experience inakufanya tabia yako wewe ugeuke. Hili ni la kwanza. La pili, not allowing this moment to be as it is. Huno wakati ambapo ulivyo hivi sasa, lazima uukubali huno wakati ambapo mahali Mwenyezi Mungu alipokuweka hivi sasa, wewe you have to align yourself na wakati ambao uko nao. Ukikataa huno wakati mahali Mungu alipokuweka, basi tabia yako itageuka, utakuwa ni mtu wa hasira. Bwana Mtume kuna hadithi anatoa, anasema Allahumma salli wa sallim alayhi, asema istain billah wala tajiz, muombe Mwenyezi Mungu wala usichoke.
Fa in asabaka amrun, lolote ambalo litakusibu wewe useme faqul qaddara Allah inshaa faal, Mwenyezi Mungu ameshanikadiria mimi, atakalo anafanya. Fala taqul lahu, wala usiseme lau, mimi ningekuwa sikuja, mimi sikwenda, mimi kama sikujuana naye yule, afadhali kama yule ameondoka hapa ankwenda pata ajali, afadhali kama hakuondoka. Usitumie neno lau, isipokuwa lau yaftah babu shetani, itafungua mlango wa shetani. Mlango huno utakuwa wakupa majuto, mlango huu wa shetani utakuwa wakupa kujuta, utakuwa wakupa enga yako itakuwa yapanda. Kwa nini mimi nilifanya hivi? Kwa nini mimi sikufanya hivi? Wewe ndio una makosa, ulitukua huyu ukampeleka kule, si mimi nilikwambia usende. Sasa endless unakuwa wewe waishi na majuto, itakufanya wewe tabia yako ugeuke, uwe ni mtu wa kujuta na mtu wa hasira. Hizi ndizo sababu ambazo nimezitagua. Sababu ya pili hiyo. La tatu, disconnection from the source, the compass that gives you direction to differentiate baya na zuri. Wewe ikiwa una tabia ya hasira, tabia hino itakufanya wewe ile umbile lako ambalo Mwenyezi Mungu amekupa. Umbile gani amekupa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa hino nafsi nilivyoifanya sawa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi hino nikaipa ujuzi ya jua baya lake, ya jua zuri lake. Out of anger, ikiwa wewe ni mtu wa hasira, hino ability, hino compass alokupa Mwenyezi Mungu wewe unaizima, unaiswitch off, inakuwa haikulekezi tena. Hili ni baya, hili ni zuri. Shauri ya nini? Shauri ya hasira. Kwa sababu hino kubwa, wewe unakuwa huna uamuzi. Kama tulivyozungumza hapo nyuma, ni kuwa hakuna mtu atakuja kwako aseme hebu hapa tulipokwama, hebu twende kwa fulani hapa jirani hapa, au twende kwa huyu mwalimu. Kwa sababu gani? Watu watagoma kuja kwako, kwa sababu hiyo tabia hakuna mtu aipenda. Wewe uje umtolee ukali, umwambie maneno ya kijeuri, umwambie maneno ambayo ulimi wako haujui kutagua. Huyu si sawa nimwambie hivi, huyu si sawa nimwambie hivi. Kwa hivyo haya mambo matatu ambapo utakuwa wewe huko na Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa uko na shetani, ikiwa una tabia ya wewe kuwa na hasira saa yote. Hasira itakufanya wewe hata kwenye mitihani, vijana wasichana wangu, kwenye mitihani pia utakuwa wewe kwa sababu ya hasira unakuwa wewe unajipa wasiwasi, unajipa hofu. Si rahisi wewe kufaulu ikiwa una tabia hino ya hasira. Kwa hivyo hizi ni tabia tatu ambapo nimeonelea kuzizungumza kabla ya kuendelea kuja kujazi kusema sasa hasara yake ni nini hasira. Nipa namba 3. Sasa tutazungumzia kwa nini wewe uwe na hasira pia, bado tunaendelea. Nasema the reaction of shaitan during anger. Wakati wewe ikiwa una hasira, wewe umedisconnect na zile nguvu za Mungu za kukufanya wewe uwe na uamuzi, unakuwa wewe na shetani.
Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake, asema kama thali shetani, mfano wake ni kama shetani. Idh qala lilinsani kfur, huyu shetani humwambia mwanadamu, wewe kufuru, mtukane huyu, fanya hivi, akakuamrisha jambo, halafu falamma kafara, ukishalitimiza lile jambo, qala inni bari'un minka, yeye anakuruka, inni akhafu Allahu rabbul alamin, mimi mwenyewe Ibilisi namcha Mungu. Sasa kuwa na uamuzi wa hasira huwa ni amri ya shetani amekuamrisha. Leo wewe ukienda pale watu mtukanilie mbali, yule haendi hivyo mpaka umwambie hivi, yule mpaka umtukane, hu mtoto huyu mpaka umpige huyu ndio atasikia huyu. Hino ni amri ya shetani, na akishafanya kazi yake anakuruka, unajuta. Ile roho iliyojuta ni tofauti na ile roho iliyotekeleza lile jambo. Ili niweze kufahamika kazi ya shetani inafanya nini, ili muweze vijana, wasichana, walimu, huyu iblisi huwa anafanya nini katika hasira, halafu majuto huja baadaye. Alikuwa baba na mtoto wao na mama pamoja ndani ya nyumba. Mama yuko na mtoto, baba alikuwa ametoka. Baba akaingia ndani ya nyumba, akija mama yuko jikoni, mtoto yuko sitting room. Akija mtoto ametukua rangi, sijui kulikuwa mahali gani kunapakwa, akatukua rangi akalipaka lile kochi. Angalieni hasira inafanya kitu gani. Mama yuko jikoni, hajui kwatendeka nini huko. Baba akija aona kochi ilintiwa mwezi jana, mtoto mdogo kama hawa tu ametukua kochi amelipaka rangi. Hakufanya kitu, alikwenda cha karibu alichokiona pale, aliona waya, akaanza kumpiga huyu mtoto, akampiga akampiga, mtoto alia mpaka kilio kikapotea. Mama yuko mbali kule, hajui kwatendeka nini. Hakutosheka baba, aliona mimi leo kochi mmelileta juzi tu hili, wewe umekuja ukalitia rangi. Hakutosheka, akautukua ule waya akaufunga na mkono wake, akamfunga na lile kochi, akatukua mlango akatoka, akenda zake. Mama yuko kwa mambo yake kule, hajui kwatendeka nini huko. Muone hasira ni kitu gani ambapo huja majuto yake, lakini it's too late. Baadaye unajuta, lakini ndio yashapotea. Mama aona kimya ni kirefu sana, hebu nende nikaangalie, huyu angia kitambo, mpaka sasa sijasikia chochote mimi. Akenda amuona mtoto amefungwa, damu za mtoka kwenye mkono. Akampigia baba simu, ndo haraka sana. Baba akaja, akija akamfungua mkono, hapana njia hapa sasa, lazima apelekwe hospitali. Wakamtukua wakampeleka hospitali, mtoto akaanza kupata matibabu. Sumu ikawa imeshapanda kwa ule mkono. Hasira hiyo, sumu imepanda kwa mkono. Matokeo ni nini? Daktari asema ikiwa twataka muokoa maisha yake huyu mtoto, huu mkono lazima tukate, hakuna njia nyingine tutafanya, ni immediately hivi sasa Huno mkono lazima tukate. Ikabidi mkono wa kijana ukakatwa. Ukakatwa, kijana akafanyiwa matibabu mpaka mkono wake akatolewa na mabendeji, wakarudi zao nyumbani. Mahali pa kuhuzunisha sana, mtoto amwambia babake, washafika nyumbani, amwambia baba, mimi baba nisamehe, sitachora tena, niurudishie mkono wangu. Too late. Jambo la kusikitisha sana. Hichi kisa kimetokea, si mahali, si habari, ni hadithi tu nawapa. Hasara ambapo mtoto amekosa mkono wake sababu ya kochi lina rangi, ambapo hasara yake lile kochi, kama atatoa kile kitambara, basi hasara yake pengine ni 2000, pengine 2500. Mtoto amekatwa mkono. Nikitoa mambo hasira ni hasara. Basi ilifika wakati baba hawezi kufanya kitu, mkono umeenda, akifanya hesabu kitambara bei haina maana kabisa, lakini out of anger. Ndio hino hadhari kubwa sana tuwe nayo kama wazazi, tuwe nayo kama walimu. Mtoto pia vile vile usipandishe ukawa na hasira ukamjibu mwalimu, ukamjibu mzazi wako, ukamwambia maneno mpaka na yeye akapandwa na hasira akafanya la kufanya. Hii ndiyo hasara ya kuwa na hasira. Kwa hivyo ni maudhui muhimu sana, ambapo ikiwa una tabia za hizo hasira hizo, na kuomba ni kitu ambacho wewe huna uamuzi, wewe huwezi kusoma. Kwa nini utakuwa huwezi kusoma? Manake kusoma ikiwa umepawa homework, umeko na mwalimu ndani ya darasa, wataka akili yako iwe iko pale, huna tabia ya kukasirika. Mbona somo hili liko hivi, mbona hili ni gumu, mbona hili liko hivi. Utakuwa huna uamuzi wewe ya kujiendeleza wewe kusoma, kwa sababu wewe akili yako iko na shetani, haiko wewe huko na Mwenyezi Mungu ambapo yeye ndiyo anayekusomesha. Kwa hivyo hichi ndicho kisa ambacho baba mtu ameleta hasara kubwa sana. Fikiria yule mtoto ndani ya mawazo yake, siku gani atapoa yeye? Atakuwa amemwathiri mpaka maindi yake amemwathiri yule mtoto. Hino ndiyo tabia ya hasira. Hebu tujielezee, mitume wamekuja, walikuwa na tabia gani hao mitume? Kwa nini leo sisi hapa kwa nini sote ni Waislamu? Kuna Musa alikuja akazungumza vipi na watu wake? Kuna Isa alikuja alizungumza vipi na watu wake? Kuna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, walikuwa na tabia gani hawa watu? Kwa nini miaka 1400 iliyopita mpaka leo wakuta watu waswali wafuata mtu mmoja ambaye alikuwa na tabia gani? Sisi mpaka leo kumfuata huyu mtu, tabia yake ni moja tu, alikuwa mtume yote ilitumwa, ilikuwa mitume ni watu waliokuwa wapole sana, ni watu tabia zao walikuwa watu wapole sana. Wakati bwana mtume alipotumilizwa akapawa wahi, watu wake hakuna katika dunia walikuwa watu wabaya, watu wakali sana kama Waarabu walikuwa. Lakini watu wale waligeuka wakawa na tabia nyingine, dunia nzima ilitulia kwa sababu ya huyu bwana mmoja aliweza akawageuza wale. Alikuwa na tabia gani huyu bwana huyu?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema katika kitabu chake kitukufu, asema fabima rahmatin minallahi, kwa ajili ya rehma yake Mwenyezi Mungu, linta lahum, mimi nimekufanya wewe mtu mpole sana. Fabima rahmatan linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, wewe ungekuwa na moyo wa kususua, wewe mtume wa Mungu nilokutumiliza, nilokupa wahi, umekuwa jitu moja jikali, jitu moja halifahamiki, watu hawawezi kukwambia kitu. Asema hungekuwa na mfuasi hata mmoja wewe, watu wote wangekukimbia. Tabia ya upole, watu watakuja wenyewe wakusikize. Hebu tutowe angalau kisa kimoja tu, huyu bwana huyu mtukufu alikuwa na tabia gani ya upole? Siku moja Bwana Mtume anaamka asubuhi, anakuta chini ya mlango wake kuna mtu anatupa vitu vichafu, matumbo ya ngamia, kila kitu kichafu, uja usubuhi ashatupa kwenye mlango wake. Bwana Mtume anaamrisha kunasafishwa. Ikawa ni kijana kumbe mmoja ana hiyo tabia ya yeye kwenda kutupa mzoga kila siku kwenye mlango wa Bwana Mtume. Ikawa hiyo ni tabia, usubuhi anaamrisha mtu anaondosha. Siku moja Bwana Mtume anaamka, akiangalia mlangoni hakuna kitu. Leo kuna nini? Mbona sikutupiwa mimi zile ule mzoga, mbona leo hauko? Tuangalieni tabia ya upole inafanya nini. Tabia ya upole ni tabia ambayo Mwenyezi Mungu asema ni rehema Mungu akikupa. Akauliza, huyu kijana atupae taka hapa yuko wapi? Mbona leo hazikutupwa taka? Akaambiwa huyu kijana ni mgonjwa, hasikii uzuri, leo hakutoka kabisa. Akauliza, mwaweza kunipeleka kwake mimi? Sahaba katoka akamwambia, twende nikakupeleke. Akenda mpaka kwa yule kijana, akamwangalia, akamwona ni mgonjwa kweli. Vipi hali yako, waendelea vipi? Akamuuliza hali, na yule kijana anamjibu. Bwana Mtume akamwombea Mungu yule apate shifaa, apate kupoa. Yule kijana kuona hali kama ile, pale pale alipiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Asema haiwezekani, haiwezekani kabisa mimi mambo ambayo mimi nakufanyia mabaya, wewe leo ukatoka mpaka ukaja ukanitizama tena vile vile ukaniombea Mungu mimi. Yule kijana akapiga shahada pale pale akasilimu. Hino ndiyo tabia mwalimu ukiwa nayo, mzazi ukiwa nayo, hino tabia mtoto atakufuata tu wewe. Mwanafunzi ukiwa na tabia ya upole, mwalimu atakupenda tu wewe. Utakuwa na tabia nzuri sana ikiwa wewe si mjeuri mwanafunzi. Mzazi wako atakupenda moja kwa moja ikiwa wewe una tabia ya kuwa wewe ni kijana, ni mzazi mpole, mwalimu vile vile. Kwa hivyo hino ni tabia ambayo kama tulivyozungumza nyuma, mpaka maradhi wewe ukiwa huna tabia ya kuwa na tempa na kuwa na hasira, mpaka maradhi wewe unakuwa si rahisi kuugua ovyo ovyo. Kwa hivyo hichi ni kisa cha Bwana Mtume. Asema Bwana Mtume Qala alhabibu almustafa, at-taanni min Allah, upole, humbleness unatokana na Mwenyezi Mungu. Wal ajalatu min ashaitani, na hasira na kutaka mambo ya haraka haraka, yote haya yanatokana na shetani. Kwa hivyo vijana, wazazi, mimi nikiwamo mmoja wenu, hili jambo leo nimeonelea tulizungumze. Ni jambo ambalo linasababisha mpaka maradhi. Ikiwa vijana mna tabia ya kuwa hutaki kuwa na hasira, ujue mwalimu atakupenda sana. Yule ambaye anakutizama hapa atakupenda. Mwalimu ukiwa na tabia ya upole, ujue wanafunzi watakupenda definitely. Watakuwa wewe mwalimu atasema mimi mpeleke kwa mwalimu fulani, asema na mimi vizuri sana yule. Na mimi wasia wangu kama siku zote huambia, hino kazi mnayofanya si kazi ndogo, ni kazi ya Mwenyezi Mungu hino. Na mimi na nyinyi tuko katika malengo mamoja na tuko katika kazi moja. Kazi hii asema mtu atakapofaulu kumgeuza mtoto mmoja peke yake, basi ameugeuza umma wote, ameugeuza. To save one individual. Ukawa wewe una tabia ya upole, una tabia wewe ya kuzungumza na vijana vizuri, wakafaulu hawa, basi ujue umetengeza akhira yako pakubwa sana. Sikuwa unafanya ni kazi peke yake, lazima tuishi, lakini lile jukumu ni la Mungu ulilolitukua wewe na ukalifanya lipasavyo, basi ujue Bwana Mtume asema albirru la yabla, wema hauozi, ambapo hapa mumepanda wema nyinyi. Wadhambu la yunsa, na utakalofanya baya halisauliki. Wadayanu la yamutu, na yule mlipaji hafi, anakutizama, anakuona. I'mal mashita, fanya upendavyo, kama tadinu tudani, utakachopanda ndicho utakachovuna. Wewe akaokoka. Mimi nazungumza na walimu wenzangu ambayo sisi sote tuna kazi moja. Akaongoka mtoto mmoja, ujue ushapanda mbegu nyumbani, mtoto wako ataongoka vile vile. Kwa hivyo ni jukumu la kimungu ambalo tuko nalo hili. Nyinyi mna jukumu ambalo kubwa sana, na mimi nawapongeza pakubwa sana kuweza kukaa na watoto ambao wazazi wao hawako, mama hayuko wala baba hayuko. Si jambo rahisi hili ambalo nyinyi mwalitekeleza. Hongera kubwa sana mimi nawapa. Lakini na leo tu end up katika tabia nzuri, basi tuwe na tabia ambazo tuwe sisi wapole. Hawa watoto watakuwa nao, wataenukia na mfumo huo, mutaona maajabu vile watakavyokuwa hawa. Sasa kuna sehemu ya mwisho, ondosha ile nani, iondoshe yote ila tatu, leta lile la nne sasa. La nne, la nne. Yeah.
Kwa watoto wasinzia sinzia kwenye simu hizi biskuti watafuta.
Okay, sasa. Sasa tupate breki kidogo, hebu tuwape, tunkuja na tabaruku kidogo, basi tumalize, alafu mengine moja. Bismillah. Ndo nani atasaidia mwingine?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.